Ambayo tunamkumbuka Daktari John Pombe Magufuli na yanaendelezwa vizuri na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mambo mengine ambayo tunakumbuka ni kufufua shirika la ndege la Tanzania. Tunakumbuka kuwa alipoingia madarakani alikuwa na shauku kubwa ya kufufua shirika la ndege la Tanzania. Licha ya shauku kubwa aliyokuwa nayo, alikumbana na vikwazo mbalimbali. Nakumbuka kuna ndege ambayo ilitegemewa kuja mwezi Julai 2017, lakini ilikamatwa kule Canada kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa anadai Tanzania. Licha ya changamoto hizo, hakuweza kukata tamaa na hatimaye ndege iliwasili. Hii inatukumbusha kwamba sisi vijana tunapopambana na changamoto mbalimbali tusiweze kukata tamaa. Na ukiangalia hata historia inaelezea Uingereza wakati imefanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda kulikuwa na changamoto mbalimbali. Mwaka 1811 mpaka 1830 kulikuwa na changamoto ya baadhi ya vijana wa Kiingereza waliungana na kuanza kuharibu mashini wakiongozwa na jamaa anaitwa Ned Ludd, na ndiyo maana mfumo ule wa kuharibu mashini ulijulikana kama Luddism. Lakini Waingereza hawakukata tamaa, wakaendelea na hatimaye wakaongoza dunia wakati ule. Hayo yalifanywa na Daktari John Pombe Magufuli, lakini na mtangulizi wake Mama Samia Suluhu Hassan anaendeleza vizuri na shirika la ndege. Na jambo jingine ambalo tunamkumbuka Daktari John Pombe Magufuli na vitu ambavyo sisi tunapaswa kuviiga ni kwenye miradi ya kimkakati. Miradi ya kimkakati aliyolenga ni miradi ya kimkakati. Kuna miradi mingi ya kimkakati. Kuna bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Alikuwa na dhamira na shauku ya kuona kwamba bwawa linakamilika, lakini tayari serikali ya awamu ya sita imeendeleza na sasa hivi iko kwenye hatua ya kulikamilisha. Kuna ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi maarufu kama daraja la JPM, lakini mpaka sasa hivi lipo kwa hatua ya kukamilishwa na serikali ya awamu ya sita. Kuna mradi wa reli ya SGR, yani Standard Gauge Railway, ambao tayari serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan nao uko katika hali ya kukamilisha. Hayo mambo tunamshukuru sana na tunashukuru sana kwa ndoto zake. Jambo ambalo sisi vijana tunataka tujifunze kupitia kumbukizi hizi ni kwamba tunapaswa tuwe na maono ambayo yataisaidia jamii, si kwa wakati huu au kwa njia zetu, lakini hata kama tumeshatangulia mbele za haki, wanaokuja waweze kuyaendeleza.